Kutokana na takwimu ambazo zilitolewa hapo jana, serikali inasema asilimia 87 ya Wakenya hawajui hali yao iko vipi, na tumekuuliza swali. Serikali inasema asilimia 87 ya Wakenya hawajui hali yao ya kisukari. Je, wewe unajua hali yako? Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz, @NTV Kenya, #NTV Sasa, na nitakuwa naangazia maoni yako popote pale ulipo mtazamaji. Wasiliana nami @Nuru_Abdulaziz, @NTV Kenya, #NTV Sasa, na nitakuwa naangazia maoni yako. Tunaangazia swala la ugonjwa wa kisukari. Naam, shukran sana mtazamaji, wapo unajiunga nasi, unatazama NTV Sasa, ikiwa ni siku ya Jumatano. Kama ilivyo ada, tunaangazia masuala ya afya na hii leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari. Naam, tukiangazia tu taarifa ambapo ni hapo jana ilikuwa ni siku ya kuadhimisha uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari duniani, na Kenya ilijiunga na mataifa mengine duniani jana kuadhimisha siku hii muhimu, ambapo waziri wa afya Susan Nakhumicha alitumia nafasi hiyo kulikumbusha taifa jinsi ya kuepuka maradhi ya kisukari na jinsi ya kutibu maradhi hayo. Lois Wangoi alikuwa tu amehudhuria hafla ambapo waziri huyo alikuwa amehudhuria kuhusiana na uzinduzi au kuhusiana na kuadhimisha kwa siku hiyo. Mtazamaji atakuwa anatupasha tu zaidi kuhusiana na yapi ambayo yalisemwa hapo jana. Na moja kwa moja tukirejea hapa studio, kama ilivyo ada, nina wageni ambao watanisaidia kuchambua. Hapa nina madaktari. Karibu na mimi ni Daktari Jerry Okello ambaye ni daktari hospitali ya Medigold, karibu sana, na Daktari Daniel Katambo ambaye ni muasisi na afisa mkuu mtendaji Afya Code na ambaye pia ni mtaalam wa lishe bora. Karibuni sana. Nikianza tu moja kwa moja na Daktari Jerry, labda tu tukiangazia swala la ugonjwa wa kisukari. Tumweleze labda mtazamaji ni ugonjwa aina gani?
Asante sana Nuru. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa ambao umesumbua jamii kwa miaka mingi. Sisi tumezaliwa tumepata ugonjwa huko, lakini tumeona kuwa umekuwa ukiongezeka katika maisha. Tukiendelea kuwa wakubwa, tunapata kuwa watu huyo ugonjwa wa sukari umekuwa ukizidi kuongezeka katika jamii. Hii ni ugonjwa ambao tunaweza sema ni sukari katika damu. Kuna kiwango ya sukari ambao damu inafaa ikuwe nayo, na sukari inaweza panda, inaweza zidi ile kiwango ya kawaida, na ukizidi inamaanisha kuwa unaweza kuwa kuna ugonjwa wa sukari. Chanzo sana sana unapata ni kwa sababu kuna ile kiini ama kuna kitu ambayo inaitwa kongosho. Kongosho ni pancreas kwa kizungu, kwa kimombo. Unaweza kosa kufanya kazi yake vizuri, na kazi mojawapo wa kazi ambayo kongosho inafanya ni ile kuweza kuzalisha hii hormone ambayo inaitwa insulin. Na insulin tunajua kazi yake ni kuweza kuiyeyusha ile sukari ili uweze kuingia kwenye seli ya mwili na uweze kupatia hii seli nguvu ambayo inawezesha kufanya kazi yake ya kawaida ama kazi ya kawaida. Kwa hivyo saa zingine unapata hii insulin inaweza kosa kuzalishwa na kongosho, ama unaweza pata labda inazalishwa na ikizalishwa haiwezi, imekuwa resisted, inamaanisha haiwezi yeyushwa vizuri iweze kuingia kwenye seli. So hiyo ndio ambayo inatupatia types ama tunasema aina ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hivyo tuna ugonjwa wa kisukari aina ya kwanza na aina ya pili. Kwa hivyo aina ya kwanza unapata labda hii kongosho haiwezi kuzalisha hii insulin. Na kwa aina ya pili unapata inazalishwa ndio, lakini haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuyeyushwa vizuri iweze kuingia kwenye seli. Inamaanisha imeresist. Na sana sana ile yenye tunaona sana ni type 2, hii aina ya pili ambayo unapata kuna mtu insulin inazaliwa lakini haiwezi kufanya nini? Haiwezi kuingia kwenye seli vizuri, ama unapata labda inazaliwa kwa Kidogo inazaliwa kulingana na venye inafaa kuzaliwa, inazaliwa kidogo ambayo haiwezi kutosheleza ile kazi yenye ambayo inafaa ifanye. So tukiona tukipata insulin kama imeshindwa kufanya kazi yake na sukari ikapanda juu, hapo ndo sasa tunasema mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari.
Mhm. Mhm. Labda tukiangalia aina hizo, labda type 1, type 2, mtu atajiuliza sasa hii type 1, mimi nina type 1, mimi ni watoto wanapata, ni watu wazima, nani wanaathirika na aina gani labda?
Tumesema type 1 ni ile unapata ikongosho ama pancreas haiwezi kuzalisha hizi hormones za insulin. Kwa hivyo sana sana unapata inaweza kuja mapema.
Mhm. Mhm.
Mtoto wa unaweza kuanzia miezi 6 hadi miaka 19.
Aha.
Hapo unapata tunaita juvenile kwa kimombo, tunasema juvenile diabetes. Unapata sasa watu kama hawa wanaweza pata mapema, na kama haiwezi inamaanisha lazima ufanye nini?
Mhm.
Upatiwe insulin.
Mhm.
Na type 2 inaweza shika mtu yoyote, lakini sana sana iko kwa watu wakubwa.
Mhm. Mhm.
Wazee sana sana wanaipata sana kwa sababu unapata kulingana na venye inakuja na mtindo wa maisha na kulingana na venye vyakula ambao tunakula, jinsi tunaishi, kama tunafanya exercise na vitu kaa hizo, inaweza sababisha.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo unapata type 2 sana sana inakuja kwa watu wakubwa na kulingana na pia venye mtu anaishi. Kuna wale ambao hawafanyi kazi sana.
Mhm.
So na ndo unapata hii type 2 ndo tunajua ni ile diabetes ambayo inatuadhiri sana kushinda type 1.
Mhm.
Yeah.
Naam, shukran sana daktari. Angalau hapo tumepata ufahamu kidogo wa ugonjwa huo. Naam, Daktari Ajeri, samahani Daniel, lishe bora kama mtaalamu wa lishe bora, unaona kuna kitabu hapa ambacho umekiandika, kitabu cha kisukari.
Ndio.
Uliamuaje ni kisukari ama kuna kitabu cha magonjwa mengine labda kwa lishe bora?
Niliamua kitabu kiitwe kitabu cha kisukari kwa sababu nilikuwa ninaona wale watu ambao wanaishi na ugonjwa wa sukari wanakuja kwa ofisi, tunaongea na wao na najaribu kuwaeleza kwamba vyakula venye wanavyoviandaa na venye wanavyovikula ndio zinasababisha sukari yao iende juu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ikakuwa ni kwamba nilikuwa na vitabu zingine za kutoka huko nje na singeweza kukuwa naonyesha zile chakula zile za Kikenya, zile zetu hapa.
Mhm. Za kiasili. Mhm.
Sasa nikawa na jambo ninajaribu kuambia like mgonjwa akikuja kwa ofisi namweleza nahitaji upunguze vyakula zenye ziko na sukari.
Mhm.
And then sasa unapata kwamba yeye mwenyewe ameambiwa vitu zenye anakula kulingana na mtindo ambayo amekuwa akiambiwa ni kwamba hizo vitu ziko sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa unapata ni kama hatuelewani. Ndio nikaamua sasa wacha mimi mwenyewe nichukue hiyo jukumu, nikae chini, niandike kitabu ndio niweze kukuonyesha kwamba like for example ukiangalia kitabu chenyewe kama 177, watu wanapenda kusema chapati ya brown
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
ni nzuri, mkate wa brown ama kila kitu ya brown ni kizuri.
Mkate wa brown pia. Kila kitu cha brown ni kizuri. Mhm.
Sasa unajua ukikuja na hiyo fikra kwamba hiyo ni nzuri, nikawa sasa niko na ungumu wa kukueleza.
Mhm. Aha.
That's why nilikaa chini nikaona wacha sasa niweke chapati mbili na nakuonyesha zinaweza kuwa na sukari kiasi gani, na ninaiangalia na ya brown na ya white pande hii.
Mhm. Aha.
So unaweza ona kwamba pande hii ni ya brown na pande hii ni ya white.
Mhm. Umesema wagonjwa wanakuja haswa wale ambao wana ugonjwa wa kisukari. Huenda pia labda ni idadi yao ambayo ilichangia wewe kuandika kitabu kama hiki. Idadi iko vipi kwa sasa kwa wale ambao wanafika kwako, ukiangalia tangu uanze kuwashughulikia hao wagonjwa hadi kwa sasa, inaongezeka, inapungua?
Yeah, ugonjwa kama venye mwenzangu amesema hapa, ugonjwa wa kisukari tunaona unaongezeka.
Mhm. Aha.
Na kitu ya kustua ni kwamba huu ugonjwa especially wa kisukari namba 2 tunaiona, tulikuwa tunasema ni ugonjwa ya wazee, lakini sasa hata tunaanza kuiona kwa vijana.
Mhm. Ehe. Kwa vijana. Mhm.
In fact namba ile kubwa sana saa hizi tunaiona kwa wale watu wako na umri between 25 and 40.
Mhm.
Hapo ndio tunaona hii numbers zinaenda juu sana. Na ukiangalia ni kwamba Wakati uko na miaka 25 umemaliza college, maybe unapata kazi, waolewa, unapata watoto, unaendesha gari, unaona mtu kama anatoka nyumbani, anawasha gari, anaingia kwa traffic, anaenda mpaka kazini.
Mhm. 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 Na anafika ofisini anaketi.
Yeah, akifika pale anaingia. Sasa unapata hawa watu wanaongeza kilo.
Mhm.
Nakumbuka kwamba kama venye mwenzangu ameeleza ni kwamba sukari ikiwa juu, insulin inaenda juu, na hii insulin inachangia kuongeza ile uzito.
Mhm. Aha.
Alafu inafika mahali ile uzito haina mahali, sasa inajiuliza, sasa tumeweka ya kutosha, sasa tutaweka wapi?
Mhm, mhm, mhm.
Sasa ndio sasa inaye ile system, ile insulin production inaenda chini, alafu ndio unapata sukari inaenda juu.
Mhm. Mhm.
Sasa utapata wale watu sasa wanaanza kukuja kwa kliniki kutafuta matibabu.
Mhm.
Ndipo sasa nilikaa chini nikaona the best way kuambia ni kuwa na kitabu kama hiki.
Mhm. Aha, naam, shukran sana. Naam, Daktari Jerry, tukiangalia labda dalili hizi ambazo zinajitokeza mwanzo, mimi naketi sina habari, kama alivyoeleza Daktari Daniel, wewe unatoka nyumbani, umeendesha gari mwenyewe, umeketi ofisini siku nzima, ukirudi nyumbani umetulia, una kijakazi anakufanyia kila kitu. Dalili zipi nitapata za kwanza nafaa kuwa labda najua niko katika hatari?
Kwanza kabisa tunafaa kujua kuwa diabetes ama ugonjwa wa kisukari unaweza kuwa nayo kwa muda bila wewe kujua, kwa sababu unapata hii ni ugonjwa ambao inakuja gradually, kwa kimombo tunasema gradually, eh?
Mhm. Aha. Mhm.
Na unaweza kosa kuhisi dalili yoyote kwa muda mrefu, hata inaweza maliza hata mwaka ama hata mwaka mbili bila wewe kujua.
Mhm, mhm. Mhm.
Lakini kuna zile dalili ambazo zenye zinaweza kuonyesha ni muhimu sana uende ujipime ama upimwe.
Mhm. Mhm.
Kama vile kwanza kuchoka. Unapata labda mwili uko umetoka kazini, ile kitu ambayo unafanyaga kila siku kwa njia ya urahisi imeanza kukua ngumu, unajikuta hutaki kufanya.
Mhm. Mhm.
Ukifika nyumbani unasikia tu umechoka, unataka kulala.
Mhm. Mhm.
Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo unaweza kukuonyesha labda kuna shida wa kisukari, na inaweza kuwa shida ingine, lakini pia hiyo ni dalili ya mojawapo ambayo unafaa kwenda kufanya nini,
Mhm. Mhm. Mhm.
inafaa kukujulisha kuwa ni muhimu sana uende upimwe.
Aha.
Pili, pia unapata kutakuwa na vitu kama weight loss. Kilo itakuwa inashuka na inashuka kwa njia yenye si ya kawaida. Wewe mwenyewe hujafanya mazoezi yoyote na hujajipunguzia chakula yoyote, na kwa kawaida hujaiona ama hujaihisi, hujaijikuta ukipoteza kilo.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ukianza kuona kilo inapotea na haujui ni kwa nini, ni muhimu sana uende hospitalini uweze kuangaliwa, na moja ya ugonjwa yenye itaangaliwa ni ugonjwa wa kisukari.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa zile tunasema dalili za dharura, zile ambao zinakuja na sasa zinakulemea na utajikuta umeenda, kwa sababu unajua sisi kama kawaida bila uchungu binadamu hatutaki kwenda hospitali.
Mhm. Hatuwezi enda hospitali. Mhm.
So kuna zile vitu ambazo utaweza kuzihisi kama vile utajikuta unasikia kunywa maji sana.
Mhm.
Kuna ile kiu, unasikia kuna kiu na unajikuta ukikunywa maji kila sana.
Aha. Kiu. Mhm.
Hii kiu yako hauwezi quench, kwa kimombo tunasema haipungui.
Mhm. Haipungui, wewe unahisi tu kiu kila wakati. Mhm.
So unapata hiyo ni dalili ya kwanza ambayo inaweza kukuonyesha labda kuna ugonjwa wa kisukari.
Mhm. Mhm.
Pili, pia unaweza jikuta unaenda haja ndogo mara kwa mara.
Mhm.
Unakunywa maji na pia unaenda haja ndogo mara kwa mara. Hiyo pia ni dalili ingine ya kuonyesha pia kuna uwezekano kuwa na ugonjwa wa sukari. Saa zingine pia unapata kuna mgonjwa anaweza anza kufeel ni kama anasikia kizunguzungu mara moja moja, inakuja inapotea, kwa sababu unajua saa zingine kizunguzungu inakuja kwa sababu ya either sukari iko juu sana ama labda insulin pia labda unapata labda saa zingine inaweza shuka chini.
Mhm.
Kuna dalili yenye ambayo tunafaa kuangalia sana. As much as tunaangalia mambo ya sukari kukua juu, kuna kitu ambayo tunafaa kufunza jamii ni sukari inaweza kuwa chini.
Mhm. Mhm. Chini.
Na ikikuwa chini kwa sababu labda unatumiaga dawa na umetumia dawa labda kwa wingi ama ulitumia dawa bila kujua venye inafaa kutumika, na ugonjwa sukari inaweza rudi chini kabisa, na pia kuna dalili zake pia.
Aha. Mhm. Mhm.
So hizo ni baadhi ya dalili ambao unaweza pata.
Mhm.
Dalili zingine zinakuja kulingana na chanzo, kama vile Inatupatia sisi kama madaktari tuweze kujua kuna uwezekano tunaweza kuwa na ugonjwa wa sukari, vile ukikuwa na kilo imepanda kama obesity.
Aha.
Sasa unapata hii ni kitu ni dalili sisi kama madaktari tukiona mgonjwa kama huu tunaweza jua hapa kuna uwezekano kulingana na hii na hii na hii ambayo anasema, pamoja na hii kuongezeka kwa kilo, pia mgonjwa anaweza kuwa kona ugonjwa wa kisukari. Ndio.
Naam, asante sana mtazamaji, tunaangalia tu taarifa ile awali ambayo nilikuwa nimekueleza Lois Wangoi alikuwa ameandaa kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Tuangazie kwa sasa.
Na mlinzi na tukae nao.
Kulingana na Wizara ya Afya, idadi ya Wakenya walio na ugonjwa wa kisukari nchini sasa imefikia milioni 2.1, hali inayoongeza gharama ya matibabu ya ugonjwa huo.
To the attainment of our country's health and economic aspirations. My DG said here, nearly 4% of Kenyans are estimated to have diabetes, and only 40% are currently on treatment and follow-up.
Wizara ya Afya imenakili kwamba Wakenya 400,000 wamepata maradhi ya kisukari siku za hivi majuzi, huku watoto wadogo, balehe na vijana rika wakiathirika zaidi.
Wajua, unaweza kaa ungojee gari iharibike upeleke garage, lakini ni vizuri zaidi ukitunza gari lako likose kuharibika. Na ndio sisi katika Wizara ya Afya tunataka kutunza afya ya Wakenya. Hatutaki waende hospitalini, tunataka tuhakikishe ya kwamba afya yenu iko nzuri pale nyumbani.
Kulingana na wahudumu wa afya, dalili za ugonjwa wa kisukari ni pamoja na kuhisi njaa visivyo kawaida, kupunguza uzito wa mwili kwa kiasi kikubwa, uchovu wa mwili, kwenda haja ndogo mara kwa mara na kudorora kwa afya ya macho. Sasa Wizara ya Afya imewataka Wakenya kuzingatia lishe bora, mazoezi, matumizi madogo ya chumvi na sukari kama njia kuu ya kuepuka ugonjwa wa kisukari.
And diabetes per se tends to have a sister in form of a cardiovascular disease, either a heart problem or hypertension. Again, another silent disease. So that is why as a ministry we have prioritized primary health care, which is comprehensive, integrated, promotes equity and inclusivity, so that we can be able to use our army of community health promoters. And we thank you for coming out.
Ikizingatiwa kwamba baadhi ya huduma za afya zimegatuliwa, serikali za kaunti zimetakiwa kuwa mstari wa kwanza kushirikiana na wahudumu wa afya wa kijamii ambao hutembelea wagonjwa mashinani.
Diabetes is a manageable condition, and with the right treatment, persons with diabetes can live long and productive lives free of complications such as damage to eyes, kidneys, nerves, and the foot.
Lakini watu wengi wakipimwa wanapatikana na sukari na high blood pressure. Those two things are killers more than any other. Na watu wetu hawajui, wanajulia kwa ward, kwa hospitali. Tumesema round hii hatuwezi enda tena ward. Semeni hatuendi ward. Semeni hatuendi ward. Tunapima mtu kwa vijiji, tunakimbiza aende hospitali, arudi nyumbani afanye kazi, si ndio? Na tunampima kama anatembea, sio ule mtu anapelekwa na wheelchair hospitali.
Ugonjwa wa kisukari huchangiwa na uzito wa mwili kupindukia, kutofanya mazoezi ipasavyo, kutozingatia lishe bora na kadhalika, urithi wa historia ya ugonjwa katika familia miongoni mwa mengine. Liz Wangoi, NTV.
Na mtazamaji, ndiyo taarifa hiyo Lois Wangoi ametuandalia kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Hapo mtazamaji, nimepata kwamba milioni 2.1 wa Kenya wanaugua ugonjwa wa kisukari. Inaonyesha kwanza ni idadi kubwa sana hapa nchini. Tukirejea tu kwa Daktari Daniel, tunaona idadi hiyo kama ulivyosema, wagonjwa hao wanaendelea kuongezeka. Na kuna wale wanapopata ugonjwa huu mara nyingi huwa hawaelewi ni chakula gani nafaa kula, nafaa kula vipi. Pale mnapopata mgonjwa, hatua hadi hatua mnaanza vipi?
Yeah, ni kama ambavyo nilivyosema, kitu muhimu sana kulingana na upande wa kuanza kutibu ugonjwa wa especially here kisukari namba 2 ni kwamba Kitu yenye imefanya huyu mtu sana apate hii ugonjwa ni
Sukari. Naam, shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi mtazamaji. Unatazama NTV Sasa, tunaangazia ugonjwa wa kisukari. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na masuala mengi mtazamaji. Tumeelezwa kwamba kuna wagonjwa milioni 1.2 humu nchini ambao wanaugua ugonjwa wa kisukari, na daktari hapa anasema kwamba aina ya type 2 ndio aina ambayo inawaathiri wengi na haswa watu wazima, na kwa sasa vijana wengi pia wanaendelea kuathirika. Tumekuuliza swali, serikali inasema 87% ya Wakenya hawajui hali yao ya kisukari. Je, wewe unajua hali yako? Mimi hapa najua hali yangu. Mtazamaji, tafuta nafasi, enda katika kituo cha afya ili uweze kujua hali yako ya kisukari. Ni muhimu sana. Kumbuka kwamba kama nilivyokueleza ni wagonjwa milioni 2.1 wanaugua humu nchini. Naam, tukirejea katika mahojiano hayo tu, Daktari Jerry, tukiangazia labda mambo yapi ambayo yanachangia ugonjwa huu humu nchini sana.
Asante Nuru. Kwanza daktari ameguzia mambo ya pancake. Sijui ni wewe ama ni daktari.
Mimi nilikuwa nimeguzia kwa sababu mimi naelewa, mimi najua.
Nikahisi nikawa naweza toa watu mbio.
Wengi wanategemea, sio? Aha.
Tunaziita risk factors. Risk factors inamaanisha zile vitu ambazo zinachangia mtu aweze kupata ugonjwa wa kisukari. Na sana sana tunaangalia mfumo wa maisha ama vile tunaweza sema lifestyle.
Aha.
Watu wengi sana unapata kuna zile vyakula ambao wanakula na viko na vitu kama asili ya wanga kwa wingi.
Aha.
Asili ya wanga ni kama carbohydrates, ziko kwa wingi, na hii tukiangalia jinsi venye hii ugonjwa unapatikana, tulisema kuwa ukitumia carbohydrates kwa wingi inaonyesha mwili kuwa sukari iko juu na insulin pia hiyo hormone ya insulin pia itazaliwa kwa wingi, na ikizaliwa kwa wingi itakuwa inafanya kazi, lakini unapata kongosho itachoka, itaweza kuchoka na ikichoka inamaanisha itaanza kuzaa ama kuzalisha hizi hormones kwa njia ama kwa kiasi ambayo haitakuwa sasa inaweza kufanya nini, kufanya kazi yake venye inafaa ifanye.
Carbohydrates. Aha. Aha.
So sana sana unapata mfumo wa maisha ndo chanzo kubwa sana. Na kwa tukiangazia mfumo wa maisha, tunaangalia juu ya chakula, zile chakula ambayo tunakula, na tunasema kuwa ile chakula ambayo uko na carbohydrates kwa wingi ndio inasababisha. Kwa hivyo hiyo ni chanzo kubwa sana ambayo tunafaa kuangalia, na ndo ndiposa daktari ametuelezea na amekuja hapa na kitabu, na nimefurahia sana kitabu hiyo kitabu hata mimi nitatoka na moja kama inawezekana.
Kizuri sana.
Inasaidia sana kuwezesha mtu aweze kujua jinsi anapaswa kujikinga, na pia kama yeye mwenyewe ako na ugonjwa anafaa kutumia chakula.
Lishe bora labda.
Pili, tunaangalia ukoo. Sana sana unapata sana sana kitu kama type 2 diabetes.
Aha. Aha.
Inaonekana kuwa kuna wale ambao wanaweza kupitizwa kwa tuseme genetic, inapita kutoka kwa either mtoto ama kama labda kuna mtu alikuwa nayo, lakini unapata hii ukicompare na ile jinsia ama kucompare na mfumo wa maisha, mfumo wa maisha bado iko imepata asilimia kubwa.
Umezidi.
Tatu, pia unaweza pata, tunajua hii kongosho ndo inazalisha hizi insulin, na kongosho inaweza umia kwa njia kadhaa. Inaweza umia either ulianguka ama kwa kimombo tunaita trauma, ambayo inaweza fanya ikose kufanya nini, kufanya kazi yake kama kawaida. Pili, pia kuna magonjwa ama bacteria, virus yenye ambayo inaweza affect, inaweza enda iumize ikongosho na kongosho ikose kufanya kazi yake kama kawaida. Ikikosa kufanya kazi inamaanisha hiyo hormone ya insulin itakuwa chini, na ikikuwa chini mtu anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari.
Unapata labda katika familia ukoo tuna swala hilo, wengi wanaathirika katika ukoo moja, labda babu, mtoto, baba wameathirika na ugonjwa huu. Kuna njia mtu katika familia anaweza akajizuia anapojua kwamba historia ya familia hii wengi wanaugua ugonjwa wa kisukari?
Sana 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 tunajua hata kama kuna hiyo ukoo, unapata kuna mtu ako na kisukari kama babu ama hiyo, tunawaambia ni muhimu sana wakiangalia jinsi wanavyoishi.
Mhm. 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 Aha.
Tena tunarudi tena hapo juu kwa mfumo wa maisha.
Aha. Mhm.
So tukiangalia hiyo itatupatia njia rahisi sana ya kuweza kuizuia ili isiweze kukuja ugonjwa kama hiyo iweze kukuja.
Mhm. Mhm. Naam, shukran sana. Tunarudi kwa lishe. Nafurahi sana tukirudi hapa kwa lishe. Sasa tunaangalia matunda daktari, eh? Wengi utapata wanakuambia naambiwa nile matunda sana, vitamini sana kwa sababu nikila carbohydrates naathirika zaidi. Kuna matunda ambayo mtu anafaa kula ama kuna wakati kama kuna mgonjwa nishazungumza naye anasema sukari ikipungua nala ndizi, nachukua switi peremende pale ama nachukua matunda fulani. Tueleze zaidi kuhusiana na matunda.
Kama venye mwenzako alivyoeleza tulipokuwa tunaanza, alisema kwamba kuna wale wanaougua ugonjwa wa kisukari wako na madawa, na wale ndio sukari yao inaenda chini wakitumia dawa.
Mhm. Mhm, mhm. Ehe. Wakitumia dawa. Mhm, mhm.
Na inategemea pia ni dawa zipi ambazo unazitumia.
Mhm. Mhm.
Kuna zile dawa kama insulin, hizo zitaweza kupeleka sukari yako chini, na kuna zingine pia ambazo pia huwa zinaweza peleka sukari chini.
Mhm. Aha.
Lakini kama hautumii madawa hizo aina mbili ya madawa, ni vigumu sana sukari yako iye inaenda chini.
Mhm. Aha. Aha.
Kwa hivyo ni kitu muhimu sana nilikuwa nataka niangazie na niseme kwamba hiyo utapata mtu ule mtu anatumia insulin ama hizo dawa ndio sukari yake inaenda chini.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Na unajua sukari yako ikienda chini unaanzanga kupata ile dalili ya kwamba sukari yako inaenda chini.
Mhm.
Na inakuwa unaanza kusweat, unaanza kutoa unaanza kusweat, unakuwa na kizunguzungu, unasikia kuchoka, na ukiangalia sukari imeteremka chini ya 4 inaenda 3, hata wengine wanafikanga mpaka 2.
Mhm. Kisunzi, aha. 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 Sukari nzuri kwanza zaidi tukiangazia kiwango, tunazungumzia kiwango gani? Kwa sababu nasema ikifika chini 2, unajua mtu atashangaa 2 3 nini?
Tunasemanga inakuanga kuanzia 4 mpaka 7. Hiyo ni good, hiyo ni ile nzuri yenye unaweza kusema hapo, hiyo iko uko kwa uzuri.
Aha. Mhm.
Ikienda sasa ikianza kupita 8, hiyo sasa tunaanza kusema hiyo inaenda juu. Ikienda kupita chini ya 4, tunasema hiyo iko chini.
Mhm. Na kuna mtu ambaye labda anaweza kuwa labda na 8 ama maybe 7.5 hivi na ni kawaida tu, si ati ana ugonjwa wa kisukari ama.
Yeah, so kuna zile vitu ambazo tunaangalia kama unakuja na hauna sukari, kama tunakuja kupima wewe sasa kudetermine kama uko na sukari, kuna vile viwango huwa tunatumia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kama sasa wewe hauna sukari na ukule chakula fulani na sukari yako itapanda.
Aha. Itapanda.
Kila mtu sukari itapanda, lakini isipite 7.8.
Aha. Aha. Aha.
Lakini mtu mwenye ako na shida ya sukari utapata hiyo namba inaweza enda juu.
Mhm.
Kwa hivyo kuna zile viwango huwa tunaangalia.
Mhm, mhm. Mhm, mhm, mhm.
Sasa nikirudia ile swali yako ulikuwa umeniuliza, mtu akisikia sukari yake imeenda chini,
Mhm.
anaambiwa akule kitu kenye kiko na sukari, kwa sababu sukari yako iko chini.
Chini. Mhm.
That's why wanakimbilia kitu kama ndizi.
Mhm.
Na ukiangalia kwa kitabu kama hii venye umeona, ndizi, utaweza ona ndizi moja inaweza kuwa na kisukari karibu kama vijiko 9 ya sukari.
Mhm.
Kwa hivyo kama sukari yako ilikuwa chini, ilikuwa maybe 3, na ukule ndizi mbili, kwa hivyo sukari yako itaenda juu, itaenda juu.
Mhm, mhm. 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 Itaenda juu. Aha.
That's why unaona wale watu wenye wako na wanatumia zile madawa ama insulin, sukari yao ikienda chini, wanaambiwa wakule fruits na watapata zile fruits zenye ziko na sukari.
Mhm. Ehe. Sukari. Ehe.
Lakini kitu ya kujiuliza ni kwamba matunda ni kitu nzuri ya kukula ama haufai kukula matunda.
Tueleze.
Matunda ni kitu nzuri. Kwanza vile tunauziwa matunda, like kitu kama ndizi tuseme.
Mhm. Mhm.
Nikikuja kukuuzia ndizi nitakwambia kula ndizi ndio upate potassium. Sio?
Mhm, mhm, mhm.
Lakini kitu sija kuambia ni kwamba hiyo ndizi pia iko na sukari kiwango kikubwa.
Sukari. Aha.
So siwezi kukuambia ukule ndizi nyingi ndio upate kiwango kidogo ya potassium.
Potassium, ehe.
Waona? Sasa hiyo sasa unaongeza sukari nyingi zaidi.
Ina maana utakuwa unaongeza sukari nyingi zaidi. Mhm. Mhm.
So kama unaishi na ugonjwa wa kisukari, ni vizuri ujue kwamba kukula ndizi inaweza pia kukuongezea sukari.
Mhm.
Sukari.
Sukari.
Kwa hivyo ni vizuri wakati unachagua vile fruits ama zile matunda unakula, uendee zile ambazo hazina sukari kwa wingi.
Aha.
Na hizi ni zile vitu kama raspberries, vitu kama blueberries.
Tafadhali tuzungumzie.
Ni lifestyle. Na hii lifestyle sana sana ni vitu ambazo zenye mtu anakula.
Aha.
Sasa utapata kama ukiwa kule maybe kule ng'ambo watu wanasema tusikule zile vyakula zenye ziko refined, right? Lakini tukikuwa hapa Kenya tunasema wacha tukule zile vyakula zenye ziko Kenya. Lakini utapata hata hizo vyakula zetu local foods bado ziko na sukari kwa wingi. So wakati tunazikula unapata sukari yetu inaenda juu kwa muda mrefu tukiwa na, kwa upande wa damu. Hiyo ndio sababu ilifanya actually nikaandika hiki kitabu, ndio nilikuwa naeleza. Ndio sasa ukikuja kwa ofisi ama ukiwa na ule mtaalamu akikufunza, anaweza kukuonyesha na kukuambia, ukiangalia kama zile picha za ndoma, kwa sababu ndoma ni kitu ambayo kila ukiangalia watu wenye wanaugua ugonjwa wa sukari, watu wengi sana wanakula ndoma.
Wengi wanakula nduma.
Na ni kwa sababu chakula ya ndoma ni nini? Ni chakula local na tumeambiwa ni chakula nzuri.
Kwa afya.
Lakini hawa watu hawajui kwamba ukikula ile ndoma kwa wingi, ile sukari itapanda.
Itapanda.
That's why unaona kwa hizi kitabu nimeweka picha moja, picha mbili, picha tatu. Na hizi picha tatu ndio hizo hapo.
Hizi hapa.
Hizo picha tatu ukiangalia kama hizo picha mbili ni kukuonyesha hizo za hapo juu, ni kama ukikula hizo picha mbili ni kama umekula vijiko 8 ya sukari. Sasa utapata yule mtu ama yule muunguzi anaishi na sukari anaamua yeye akunywi chai ya sukari,
Lakini atakula nduma.
lakini atakula ndoma kama tatu. Sasa akikula tatu amekula vijiko kama ngapi? 11.
Kwa hivyo ni sawa na kunywa chai weke sukari uendelee yani.
Ndio hiyo sasa.
Naona pia kuna pancakes.
Kuna pancakes kitabu
Ni chakula ambacho tumezoea nyumbani, haswa kwa watoto tukiangalia wako katika likizo, ndio chakula ambacho unasema badala ya kununua mkate kila wakati, wacha niwapikie pancake, nina unga angalau.
yes. Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Na ndio nasema hata wewe mwenyewe Nuru, ukienda kwa hizi shopping malls, wana watoto wanatoshana vipi? Watoto kilo zinaongezeka. And that's why tunaanza kuona hii ugonjwa wa kisukari, tunaanza kuiona at very early age. Na hiyo ndio sababu. Utaangalia kitu kama pancake, unaangalia ni moja tu, kama ni around 1 or 2 grams, utapata ni inaweza kuwa around 9 teaspoons of sugar. Moja. Sasa hiyo ukikula mbili unaenda
Teremsha na maji.
kila mbili sasa waone. Ama utapata sasa yule munguzi pia anakula hiyo nduma asubuhi, and then saa 7 anaambiwa akule ugali ya nini?
Ehe.
Ya brown, ya wimbi.
Ya wimbi. Ehe, tuko wapi hapo sasa?
Iko page.
Ugali wa wimbi.
Yes, na kwanza hii nilifanya vizuri kwa sababu nilikompare zote mbili.
Ehe.
Ugali wa wimbi, ebu angalia hapo, utaona page 207.
Ni ukurasa gani? Ehe.
Nimeweka gramu
Nasonga mbele nikishikilia hapo kwa samosa. Ehe.
ukienda hapo kwa 107, ukienda 207 utaona gramu 100 ugali ya brown, kama ni cassava na millet, kama umetengeneza nayo cassava na yule millet, na ile ingine ya white ukicompare gramu 100, hii ya millet, hii ya brown actually inaweza kuwa na sukari nyingi kuliko ile ya nyeupe.
Ehe. 100. Kwa hivyo afadhali hata ugali mweupe
Kule kidogo sana.
kidogo sana.
Lakini kumbuka hizi vyakula si ati ni mbaya, ni vyakula ziko na vitu vingine, ziko na vitamin, yes.
Ina maana ni kiasi ya. Ehe.
Kwa hivyo ni vizuri, the reason niliandika hiki kitabu ni kwamba watu waelewe kwamba kuwa na ugonjwa wa kisukari pia ni lazima tuangazie kitu kama even hizo vitu za brown.
Ehe.
Alafu kuna zile vitu zenye tuliambiwa tukule moja ama mbili, na hiyo ni nyama. Yetu ukiangalia nyama yenyewe hata usipoipika na zile nyanya na umeongeza vitu zingine, ukiboil ama ukarange tu na utengeneze vizuri, sukari yake ni kidogo sana.
Aha.
Sasa utapata kama wewe uko na ugonjwa wa kisukari, ni vizuri uangazie as long as wanaitanga healthy Healthy kwa meat, hiyo haipandishi sukari kama nini? Kama kukula ugali ya wimbi, kama ndoma.
Kama nduma.
Sasa hiyo ndio sababu ya hii kitabu. Kwa sababu hata ukiangalia, ukienda ukurasa ama
Kwa sababu kuna wale ambao wanasema labda kwa wale wagonjwa wa kisukari wanakuambia usile carbohydrates kwa wingi.
yes.
Kwa hivyo ndio kile ambacho tunajaribu kusema hapa katika.
Ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo ni kiasi ambacho unaangalia na yote, kwa hivyo yote ni sawa tu, lakini ni kiasi ndio muhimu.
Ndio hiyo kitu ni muhimu sana. Na kwa sababu hiyo fikira kwamba lazima ukule carbohydrates na upate energy, sio fikira, it's a myth, sio fikira ambayo inafaa.
Hebu tulie hapo kwanza, utarudi kuniambia mambo ya kutokula carbohydrates kwa sababu kwa Mkenya si jambo la kawaida. Mtazamaji, tunaenda mapumzikoni, tukirejea tu tutakuwa tunaendelea kuendelea kuzungumza kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Usiende mbali. Tunda ambao tunapata rahisi hapa kama Mkenya. Ukianza mambo ya berries ni tofauti tena, yani tuangalie matunda yenye tunaweza pata haraka kama tikiti maji.
Ni ngumu. Sasa actually ni vizuri kuwa na that's why unaona hii kitabu nimeweka kitu kama ukienda ukurasa wa 98
Oh, 98, ehe.
utaona hapo nimeweka kitu kama orange.
Ehe.
Unaona? Nimeweka nusu kama imekatwa na nimeonyesha hizo ni kama vijiko 4.
4, ehe.
Alafu moja nzima ni 6, alafu mbili ni
6, ehe. Vijiko 12.
vijiko 12.
Ni vingi sana.
Sasa ni vingi sana. Kwa hivyo kama wewe waishi na sukari, waweza sasa ku make an informed decision on jinsi vile utakula.
Aha, jinsi ya vile utakula. Aha.
Ukijua kwamba nikikata orange nusu inaweza nipea hii. Kwa hiyo ukurasa tu hapo utaona kuna embe moja.
Ehe.
Tunaenda mvumo ya maembe. Utaona embe moja karibu full iko na karibu vijiko 16. Lakini nusu ama quarter iko na vijiko kama 5.
Ehe.
So hata zile food zenye sisi tuko na, zile fruits zenye sisi tuko nazo, kama wewe waishi na ugonjwa wa sukari, hata kama hauna ugonjwa wa sukari, ni vizuri tupungue vile fruits zenye sisi tunakula. Tusikule vingi. Sasa ukiangalia hata hiyo fruits nao, utaona wale watu wenye uchanganya. Inaitwa pudding.
Ehe.
Ukienda ukurasa wa
Ukichanganya matunda, ukienda pale mjini unapata wanauza wamechanganya shilingi 50, 70, 100, unaona afadhali hii.
yeah, wamechanganya. Ndio hiyo sasa. Unasema afadhali hii.
Ehe.
But kitu wenye watu wajui, utapata unakula sukari nyingi sana.
Aha.
Ukiangalia ukurasa wa 118 utaona kuchanganya hizo zenye ziko hapo, unaweza kupata vijiko 12.
Aha, aha.
Kwa hivyo ni kuomba kwamba
Na labda pale unapoenda kuchanganyiwa, itakuwa ni bora zaidi labda kama una ufahamu wa matunda na jinsi labda sukari ambayo imo katika matunda ndio unajua unachanganyiwa vipi.
ndio hiyo.
Aha.
Hiyo ni muhimu sana.
Mhm.
Ndio hata kama utakula hiyo yenye imechanganywa, usikule nyingi.
Mhm. Mhm.
Kula kidogo.
Kidogo.
Ndio usipate sukari kwa wingi.
Lakini aha, bora zaidi kwa mgonjwa wa sukari ni uangalie mchanganyiko ama uangalie moja moja.
And moja moja.
Mhm.
Moja moja ndio nasema kwamba moja moja ni afadhali kuliko kuchanganya, kwa sababu ukichanganya hiyo tu ni mixture ya sukari.
Aha.
So ukikula moja moja, like kama venye tumezungumzia hiyo orange, eri ukule either kamoja kwa siku ama ukule nusu.
Mhm. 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 Mhm.
Na kitu kingine pia watu wanapenda kuzini, sasa lazima niseme sana, ni apple.
Ehe, ehe.
They say eat one apple to keep the doctor away.
Mfukuze mbali kabisa yani. Mhm.
But kumbuka pia apple inaweza kuwa na sukari, whether ni green ama red.
Aha.
Na hiyo ni jambo watu lazima tuelewe kwamba fruits yes ziko na other vitamins, minerals, lakini pia zinaweza kukuwa na sukari nyingi sana.
Mhm. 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 Aha, naam. Tutarejea kwako daktari, kuna swala muhimu sana kuhusu protini, tutarudia. Lakini kwanza Daktari Jerry, kuna swala ambalo kuhusiana na ugonjwa wa kisukari ambao unawaathiri wale wanawake wajawazito. Huenda labda mwanamke mjamzito anapopata pale huo ugonjwa, huenda akaendelea kuwa nao na labda huenda ukaathiri mtoto.
Ni ukweli wamama wajamzito saa zingine na kuna asilimia ambao wanaathiriwa na hiyo ugonjwa na wanaweza kuijua nyakati wako na ujauzito.
Mhm. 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 Mhm.
Unapata kuwa katika ile desturi ya ujauzito, unafaa kuwa unaenda hospitalini, mama anafanyiwa kitu inaitwa antenatal care ama antenatal clinics.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akifanya hizo antenatal clinics, mojawapo wa zile test ambazo zinafanywa ni kuangalia kama mama anaweza kuwa na ugonjwa wa kisukari.
Aha.
Na ikifanywa inapatikana saa zingine imepanda juu, na kulingana na kiwango, tuko na kiwango ambayo tunaangalia, tunaweza ona kiwango ya sukari imepanda kiasi, na tukijua na tunaangalia pia ile history ya mama, akituambia hajawahi kuwa na shida kama huo ama hakuna mtu ambaye ako na shida kama hii kwake, and then tunaweza kujua kuwa huyu mama anaweza kuwa na ugonjwa wa sukari ambao umeletwa na hii ujauzito.
Mhm. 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 Ehe.
Sasa unapata huyu mama saa zingine wanaenda hapo wamejifungua, na baada ya kujifungua wengine wanaendelea, ugonjwa unaendelea, na wengi wao pia unapata ugonjwa unapotea.
Mhm.
Inamaanisha ugonjwa huu umesababishwa na ile ujauzito.
Mhm.
Hiyo sana sana inakuwa ni dalili ya kuonyesha mtu kuwa ugonjwa wa kisukari kiko around the corner, iko karibu.
Aha.
Kwa hivyo unafaa kuangalia sasa tena venye unaishi maisha yako, unafaa kuibadilisha.
Mhm.
Inamaanisha kama ulikuwa unatumia hizi carbohydrates kwa wingi, unafaa kuanza kuangalia kama ni mazoezi au kuwa unafanya, unafaa kuwa unafanya.
Mhm. Mhm.
Kuna wengine unapata labda hata wanaona labda mimi ile kazi nafanya natembea, lakini unapata ile kiwango ya sukari ama kiwango ya carbohydrates ambao wanakula, wanaingiza kwa mwili ni mingi zaidi.
Mhm. Mhm.
So unapata bado ile level ya carbohydrates bado iko juu.
Aha.
Watoto ambao wamezaliwa kwa mama mwenye ako na ugonjwa wa kisukari ama imepatikana iko juu, pia hao saa zingine most of the time wanakuwaga wanazaliwa kama ni wakubwa.
Kisukari. Mhm. Ah.
Unapata kilo ya mtoto imeongezeka ndani ya, kwa sababu kama sukari iko juu inamaanisha mtoto pia atapata sukari mingi kwa ndani akiwa ndani ya mama, na anazaliwa kama ni mkubwa, na kuna zile complications ambazo zinaweza kuja kulingana na hii shida.
Mhm. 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 Aha.
Unapata labda ni njia ya uzazi imekuwa ndogo, lazima sasa apelekwe kwa operation ama kama ni surgery.
Mhm. Mhm.
Kama hakuna hiyo facilities hapo, then unapata mama atapata shida sana.
Mhm.
Pia kuna zile magonjwa ambayo labda tutazungumzia leo ambazo zinaweza affect huyu mtoto, ndipo sasa akizaliwa unapata labda na anaweza pata hii ugonjwa.
Mhm. Mhm. Naam, shukran sana daktari. Nayefukuzwa nafukuzwa hapa na mwelekezi wangu anasema hatuna muda. Jamani, nilitamani sana kuzungumzia swala la protini, lakini si leo, naona hatuna muda kwa sasa. Mtazamaji, shukran sana kwa wakati wako. Daktari Jerry Okello, hospitali ya Medigold, asante sana. Daktari Daniel Katambo, mwasisi afya na afisa mkuu mtendaji Afya Code na ni mtaalamu wa lishe bora. Shukran sana mtazamaji, na rejea na taarifa za NTV adhuhuri. Naitwa Nuru Abdulaziz, usiende mbali.